Lakini wengine ambalo nalo hili ni shida ya tano ni kubadili status quo ghafla. Baada ya kufanikiwa biashara, wataka kukaa kwenye sababu pale ndo hadhi yangu, wajua sasa nimekuwa mkubwa, mwanzo siwezi kuwa rafiki na huyu, hata nishauri nini mimi? Bwana wewe kwenu ni sehemu fulani, inabidi uje, kuna shughuli ya kuchangisha watu. Hapana, mimi sio level zangu, siku hizi niko da. Na tena unataka kuendesha gari ya gharama, tena unataka kukaa kwenye high end apartments ama settlements, tena na watoto wako wote washajua kwamba we ni tajiri. Sasa wao wameanza kubaski kule shuleni, sisi tu matajiri nyumbani. Na tena mume wako kashajua kwamba wewe unapata pesa ngapi. Shida inaanza hapa sasa. Nini? Mbona unaongea sana? Sasa hii ni wakati wangu kupokea oda. Hebu ni nyamaza mwanzo. Sasa mume anauliza, ndugu, hapa ni dukani au hapa ni nyumbani? Wewe nawe unasema sana, hebu subiri. Unajua ukiwa huna pesa unaongea sana. Bahati mbaya ndo alikupa huo mtaji sasa. Kweli kweli leo imepata mbawa hii ndege.